Taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillah alqawi as-sultan alwadih al-burhan المبسوط في الوجود كرمه وإنسانه. وإن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الله تعالى مع المتقين، واعلموا أن وعد الله سبحانه وتعالى الفوز على المتقين، كما قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. اللهم اجعلنا من المتقين الفائزين رب العالمين. ثم أصلي وأسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الكونين والثقلين. بدأ الله بنفسه وثنى الله بملائكته، ثم أمر على المؤمنين أن يصلوا تسليما على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكال حتى نفهمه. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ama baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba ameenda kunijalia mimi na wewe neema ya uzima, tukafikia kufika siku kama hii ya leo, ama kweli ni neema kubwa. Na ameeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maqbulun fihima min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema mbili watu wameghafilika nazo. Ndio pale akasema asihatu siha wal faragha, na nafasi. Neema hizi mbili kubwa sana, wallahi thumma billahi, mimi na wewe ingekuwa afya zetu ziko vizuri, tusingepatikana katika jalsa hili. Afya zetu zingekuwa ziko vizuri, tusingeweza kufanya harakati zetu nyingine za kutafuta riziki, za kuamiliana na watu, kushirikiana nao, bali yote hayo yanapatikana pale ilipopatikana afya. Tuseme alhamdulillah. Na mwanadamu ana kawaida ya mughafala, ana kawaida ya kusahau, bali watu wa sheria wanasema ma summiya al-insanu illa binisyan, hakuitwa huyu mwanadamu kwamba yeye ni insani ila ametokamana na sifa ya kusahau. Nasia amesahau, Insanu, mwanadamu, ai nasiya insanu, amesahau mwanadamu. Asili yake ni kusahau. Sasa sisi usahau ni neno ya uzima mpaka pale tu vitandani, hali si mzuri. Wallahi, mkeo atajua, nduguzo watajua, marafiki, kila simu ya kwanza utakaoulizwa sisikii vizuri. Basi sasa hivi asikia vizuri, sema alhamdulillah. Na neema ya pili ni nafasi, kupewa nafasi. Kuna watu wao wakiamka alfajiri ndio mbio mpaka watakapolala, hapana nafasi ya Mungu, hapana nafasi ya mambo mengine. Ukiona umebahatika sana kufanya jambo kama hili, sema alhamdulillah. Ndio mimi kwa fikra ndogo niliweza kuambisha hawa wanafunzi wangu kwamba kuna mtu atakapobahatika kuswali jamaa, ama si jamaa tu, akabahatika kuswali na faradhi, mathalan ameswali dhuhuri, ukimaliza sujudu sijda shukr. Kwa nini? Kuna nafasi kubwa tupewayo kama kuswali, kuna nafasi kubwa Mungu aliotupa kama kufanya ibada. Wale wasioswali sio kwamba hawafai, na mimi na wewe tuswalie, si kwamba tu bora zaidi. Kule unapotekeleza jambo sema alhamdulillah, yawezekana kuwa kinyume chake. Kwa hivyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi mbili alizozihutubia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni as-sihhatu wal faragh. Alhamdulillah. Pili ni kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kila tumwelezapo haishi, kila tunavyojaribu kushika shamail hatumalizi, ujaribu kueleza sifa zake hatumalizi, tukijaribu kueleza ubora wake hatumalizi. Chukua ya leo, kuna bwana ambaye watu walikimwabudu katika zama zake. Kuna kubwa kama hili, watu wakimuomba, watu wakimnyenyekea, watu wakitaka kuja jambo kutoka kwake, naye alikuwa akiitwa An-Najashi. Bwana huyu amekuwa mfalme katika nchi ya Habasha ama kileo Ethiopia, alikiisimamia nchi kama ile. Na An-Najashi si kwamba ni mmoja. An-Najashi hiya lakabu likulli man malaka al-Habasha, ni jina la lakabu zile sisi huita AK. Sikia vijana, ana jina lake alafu AKA. Sasa kila aliyemtawala Habasha ama Ethiopia alikiitwa An-Najashi, ni maana analo jina lake, lakini kwa kuvaa tu madaraka kwa yeye sasa ni mfalme katika nchi ile huitwa An-Najashi. Mathalan kileo nchi ya Iran, kuna anayemtawala huitwa Ayatullah, sio kwamba ndio jina lake, ile daraja iliyofika huitwa Ayatullah. Kama alifariki Mungu amrahamu, kiitwa Ayatullah Ali Khamenei, wa sasa Ayatullah Mujtaba. Kwa hivyo hii ni lakabu, si majina yao, kwa kila aliyokiitawala nchi ile ya Iran ama nchi zilizotangulia kama Misri, alikuwa kila akiitangaza na kuisimamia akiitwa Firaun. Kwa hivyo tatizika, yule Firauni wa kule kwa surati imeeleza sana katika surati Taha, takutana na habari za Firauni. Ukienda kule katika surati Yusuf takutana na habari hizi. Je, ni yupi? Ni lakabu ya kila ambaye kwamba alikiitawala nchi ya Al-Misri. An-Najashi Kumwabudu. Lakini ona amalizikia maisha yake kwa salama. Tena salatu ghaibi lilmayiti ya kwanza ni ya huyu bwana. Mtume alipata habari baada ya siku 3 kwamba amefariki. Katika riwaya ni baada ya mwezi, na bali ipo riwaya miezi 3. Yote hayo tuyakusanye twende mbele. Usitake mimi nijue ni siku 3 na mimi najua ni mwezi. Usitake nimlazimishe yule miezi 3 ajue ni mwezi, haiwezekani. Sawa. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari zile akawaambia masahaba, wasali salatu jinazati al-ghaiba, swala ya jeneza iliyokuwa mwanzo wake ulikuwa mbaya, lakini amalizikia salama kwa ajili tu ya kufungamanisha mambo yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwapokea wageni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi twendeni tukajifungamanishe kumpenda, kumsimamia, kumtangaza, kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie. Ikhwata al-iman, tuko katika mwezi wa Shawwal, ikiwa leo ni tarehe 21. Kwa wale tuliochelewa kufunga sita, tumebakia siku 8 ama 9. Kwa hivyo hujaachwa nyuma, weka nia kama kesho labda uanze, ili uzipate hizi fadhila za sita. Nazo ni zipi? Kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu, kitabu Sahih Bukhari, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana thumma atba'u sitti Shawwali kana kama sama ad-dahr, ambaye akafunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatisha masiku 6. Jamani, huko nyuma umepitwa hizo siku 21, anza kesho ndani ya siku 8 ama vipi sia zilizobakia 6 bado waipata, wahesabiwa kana kwamba umefunga mwaka mzima. Nani ashawahi kufunga mwaka? Si wajui, lakini ni wachache kama wapo mwaka mzima. Mungu atupenda. Kwa hivyo kama umepitwa hizo siku kadhaa, anza kesho, anza kesho. Na kule hali Mungu atuwezeshe. Ikhwata iman, niliomba Ijumaa iliyopita na wakereketwa wa Masjidul Rahman, na kila mtu yuko huru. Kuna jambo kwa kweli limekuwa mushkili muda mrefu, utaka kulijua, ile kuuliza ujibiwe huwa inakuwa haraka, bado utaenda labda hujatosheka na lile jawabu ambalo mimi ama mwingine atakupa, lakini ukalileta kwa mapema, tukaliwekea muhadhara kama hivi, huenda ukapata faida zaidi. Tumekuwa na ruhusa hiyo tangu mwaka nimekuja katika msikiti huu. Aliomba mmoja tuzungumzie swala hili linalotatiza katika miji yetu, mataifa yetu, bali dunia mzima, nalo ni swala la LGBTQ. LGBTQ, herufi 5 zinazosimamia mambo haya. A, lesbian, ambayo Kiarabu tunaita asihaqu. A woman is attracted to another woman, mwanamke akaamiliana kimapenzi na mwanamke mwenzie, lesbian. G, gay, ambayo Kiarabu tunaita atamathuli jinsi, mwanaume kwa mwanaume mwenzie. Tukienda B, bisexuality, ambayo Kiarabu tunaita atawajjuh jinsi, huyu mwanaume aendana na mwanaume mwenzie na huyo huyo pia bado aendana na mwanamke. Tukaenda kwa T, transgender, ambao Kiarabu tunaita almutahawalina aljinsiya, watu ambao kwamba wameenda kuzibadilisha zile maumbile yao. Ni mume amezaliwa ana ile sifa ya mume iliyofichika ndani ya mwili wake, akaenda kuitoa kwamba hii mimi siitaki, akaenda kileo kufanya surgery ibadilishwe, hajaridhika nayo. Hadha almutawahhalina aljinsia, transgender. Na mwisho ni Q, ambayo ni cure Ama questioning ambayo Kiarabu ita almithli. Hii ni hali gani? Hali ambayo ni mwanaume lakini mpaka alipofikia hajajigundua yeye ni mume ni mwanamke, mpaka alipofikia hajajigundua yeye ni mwanamke. Yote linalikusanya neno LGBTQ. Tukija katika ataama ni kwamba ashududu aljinsi, hali ambazo tumetoka katika ahwali tulizoambiwa nazo tukaenda kuvaana na hali tofauti na vile zilizoelezwa na Allah Subhanahu. Kwani asili yetu ni ipi? Tukazieleza ayat na nitazipita kwa haraka ili tuweze kusonga mbele. Sisi asili yetu kwa maelezo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyoeleza katika surati Rumi, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, katika alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia nini? Wanawake. Masababu litaskunu ilayha, tupate utulivu. Sio hapa tu, ifuate surati Nahli. Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala min azwajikum banina wa hafadatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu ja'ala lakum, na Mungu amewaambieni nyinyi wanawake, na kutokamana na hao wanawake mupate nini? Watoto na wajukuu. Kwa hivyo bado tarudi katika atakamul insani, ni kwamba Mungu kaumba mwanaume na mwanamke. Si hapo, ifuate surati Al-Hujurati, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna khalaqnakum, hakika sisi tumeumbeni min dhakarin wa untha, ametuumba wanaume na wanawake. Hii ndio asili yetu. Si hapo tu, ifuate surati Dhariyati. Allah Subhanahu wa Ta'ala bado asema wa min kulli shay'in khalaqnahu dhakar wa untha, wa min kulli shay'in khalaqnahu wa min kulli shay'in khalaqna, semaje pale mbele, zawjaini la'allakum tadhakkarun. Kila kitu mtafute kuku, kuna kuku mke, kuna kuku mume. Ndio maana katika lugha yetu hii ya Kiarabu fiha dikun wa dajajatu, wanyama wawili hawa jinsia tofauti. Ng'ombe kuna mume na kuna mke, njiwa kuna mume. Wa min kulli shay, kila kitu ametuumba zaujaini. Na si hapo tu, rudi katika juzu yetu tuliozoea, juzu amma, surati Al-Layl aya ya kwanza mpaka ya tatu, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Hii ndio asili. Mungu katuumba vitote viwili, kina nani wanatusukuma katika hali hii ya LGBTQ. Hii hali tangu kukithiri, asili yake si leo, asili yake tuiona katika Al-Qur'ani Karim. Rudi katika surati Yusuf aya ya 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an wa in kunta min qablihi lamina ghafilin. Mtume ambaye atakueleza visa hivi, si lengo kwamba uliwazike, si kwamba upumbazike, lakini kuna mazingatio na mazingatio kweli. Tunaona surati Yusuf 111, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum min ba'di, asema Allah ila au kama qala Allah subhanahu wa Lut, na Lut alipoambia watuwe atatuna alfahisha, mwaleta uchafu. Alfahisha huna ya hadhihi alqadhiya LGBTQ. Wanaume walikiingiliana kwa wanaume wenzi wao, wanawake nao kadhalika wakaingiliana na wanawake wenzi wao. Katika Vitabu vya kale likiitwa jambo hili Sodoma na Gomora. Hali mbaya kabisa. Kwa hivyo asili si leo, lakini kukithiri katika miji yetu ni miaka 60 ama 55 iliyopita ilipoenuka kadhia ya atheism, al-ilhad, kwamba hapana Mola. Atheism ni imani ya kwamba there is no God, there is no Khaliq. Hizi zote zimetokeza in nature. Watafanya tendo la ndoa, nature apatikana mtoto. Wapanda mbegu, nature pazalika. Yaani hakuna ambaye amehusika katika suala zima la kuomba na suala la kuipeleka dunia. Na kundi hili linakuwa kwa kasi sana mpaka katika miji ya Kiislamu, kama mshakutana nayo. Lakini walimu, tufanyeni dawa. Kundi la atheism linakuwa kwa kasi sana, al-ilhad, hakuna Mungu. Hili kundi ndio likajaa fikra kama hili kuitangaza rasmi. Huyu mwanadamu eti adhulumika kulazimishwa kwa yeye ni mke, amezalika kiuke, lakini bado eti alitakiwa kufanya maamuzi ayatakayo. Huyu mwanaume amezalika ni mume, lakini eti bado aweza kufanya maamuzi ayatakayo. Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakubakisha. Rudi katika Sunan Abi Daud, kaichukua kitabu cha Imamu Tabarani, kaichukua kitabu cha Imamu Baihaqi, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ashrati saa, hakika katika alama kubwa ya kiyama, an yattafiya rijalu birrijali wa an yattafiya nisau binnisaa. Katika alama kubwa ni mwanaume kutosheka na mwanaume mwenziwe, na vile vile mwanamke kutosheka na mwanamke mwenziwe. Ndio haya yanaendelea bila uoga, bila kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bila kujali. Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetambua haya, na haijakoma katika hadithi hii. Rudi katika Sahih Muslim, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka hadithi hii kwa Abi Musa al-Ash'ari, kadhalika imekuja riwaya kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ya'ti zaman, zitakuja zama, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa zama zile itakayokuja itakuwa na shari kuliko ya kwanza. Na ni kweli, kaumu Lut waliharikishwa kwa kosa moja tu, kosa la kufanya liwati, kosa la kufanya LGBTQ. Lakini angalia sisi kaumu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja huyo huyo ni mwizi, mtu mmoja huyo huyo ni mzinifu, mmoja huyo huyo yuko katika ni mwanaume ni gay, mtu mmoja huyo huyo aliye na yote na Mungu bado amemwacha. Wao walikuwa na makosa mamoja, sisi tuna makosa 100. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la ya'ti zaman illa alladhi ba'dahu sharrun min, itakuja zama ila kile itakayokuja itakuwa na shari kuliko iliyotangulia. Na ni kweli sasa hivi hawafanyi yafanywa mpaka kwenye miji yetu. Nimeeleza baadhi ya visa ambavyo vimetokea ndani ya huu mwezi mpaka ikawa ni sababu ya kisa kama hiki ama kuweka muhadhara hii kwa Ijumaa ya pili hapa jirani. Tena Ijumaa ile nilikuwa naeleza tu nilivyopokea, lakini kufikia sasa naona ushahidi. Hali mbaya, kijana wa Kiislamu ingililiwa na wanaume wawili. Kwa imani, ikiwa tasema ni yeye tu, basi yule pia alizaliwa, yule pia mzazi wake alikimtunza kama tulivyotunzwa sisi, yule pia mzazi wake alimgharamikia kama tunavyogharamikiwa sisi. Kwa hivyo ikiwa yule humjali, basi tahadhari na kwako utafikiwa. Ndiyo kawaida ya dunia. Ikhwatal iman, tunyanyuke. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyawacha. Tukimaliza kipande takamulul insani, tumemjua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwa sisi tumeumbiwa wanawake, na hili jambo halijasimamia hapa. Irudi katika ilmu ya kemia, elimu ya biology, utakuta mwanadamu asili yake yenyewe yakataa Ajibadilishe niwe mke kama wanavyojibadilisha wengine, ama mwanamke ajibadilishe awe mwanaume. Kisayansi inakataa. Tulioenda tukaonaona vile vitabu vya sayansi, twalikubalia ama tukubaliana kwamba mwanaume ameumbwa kwa chromosomes za X na Y, mwanamke akaumbwa na X, haziwezi kulingana. Na matokeo yake mwanaume na mwanamke wana zaidi ya genes 6,500 ambazo zimetupelekea sisi na wao kubadilishana katika ahwali hizi. Awala, hali zetu, homoni zetu za mwanamke na mwanamke na mwanaume haziko sawa. Zangu na zako na za mwanamke hazilingani sawa. Hii ndio asili tulioambiwa. Na si hapo tu, brain capacity, hali ya kiakili haiko sawa yangu na ya mwanamke. Na mimi si maneno yangu, rudi katika Sahih Bukhari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia yule mama vipi? An-nisa'u innama an-nisa'u naqisu dini wal aql, mwanamke ni nusu ya dini na akili, hayuko kamili. Vipi awe sawa na mimi? Kwamba na mimi nijibadilishe niwe naye sawa? Haiwezekani. Yule mama tena alisikia uchungu kuambiwa wao wako nusu kiakili. Mtume akamtolea ushuhuda kwamba ni uwezesha wezesha. Lao utafika pahali shahidi wa kiume hakuna, mwanamke, wanawake wawili watakaa katika ushuhuda wa mwanaume mmoja. Na katika mali pia tumeona hata Mama Mariam ameeleza, mama yake Mama Mariam amelieleza katika surati Maryam, walaysa dhakaru kaluntha, hatuwezi kuwa sawa nao. Ndio maana hata katika mirathi isome ilmu alfaraid, utakuta nyinyi watoto mliozaliwa baba mmoja mama mmoja, mwanaume atakachokipata nusu yake apewe mwanamke. Hatuwezi kuwa nao sawa. Haya ndio maumbile. Si hapo tu, our muscles hazilingani za mwanamke, bali wakati mwingine mwanamke akibeba chuma, mbona utasema huyu mwana amekaa kazana kama mwanaume. Asili yetu haiko sawa, na bali hata sehemu zetu za siri haziko sawa. Hata ukasoma kuna topic inaitwa growth and development, hali ya kuwa kwetu ni tofauti. Ndio maana yule alingana na wewe umri ukimuona sasa hivi kachapa kweli, ndio kawaida yao. Vipi tupelekwe kwamba sisi tuko nao sawa? Hata kiusayansi inakataa. Wana lengo gani? Baada ya kundi hili la atheism, al-ilhad kukua kwa kasi, kuyaleta haya, na wakaona wako baadhi ya watu alhamdulillah umesimamia vikali, kama Afrika yetu Mashariki, Rais wa Uganda Yoweri Museveni, waweza kumwombea dua kwa hilo, Mungu amuhifadhi, alisimamishe hilo na abadilishe inshallah. Kwake ukishikwa na jambo kama hili ni jela, si mwasikia raha, basi mwisho wa kusikia raha mmoja atoke na mimba, bibana ni kifungo cha maisha. Lakini katika mataifa yetu mengine haya haya jambo hili limekubalika. Walipoona wako watu wamelikataa, tutawashikaje? Kuna kitu chaitwa al-i'lam, social media. Hawa watu wamehama, wameenda mitandaoni, tuwafuate huko, na alhamdulillah wamefanikiwa kuwashika watoto wasijue zile katuni maarufu. Ukienda zile channel za Disney, Cartoon Network, utakuta utasema ni katuni tu, mwanangu atulizana. Ndani ya katuni zile amuongezea kwa John kampenda James mpaka asikitika. Utasema ni huyu mtoto akulia kwamba kumbe bado John aweza kupendana na nani? James. Wametushika wajatupata. Watoto hupenda uzuri uzuri, na alama yao kubwa ni rainbow, huwaekea nyingi sana, mtoto akapendezwa. Baadaye amekuwa anaiona alama ile kuwa ni nembo ya watu wa fulani, na alikiipenda zamani, hatochukuliwa huyu mtoto. Al-Ila. Ndo zamani wakati huo kuna mitandao, watu wa sheria walikuwa na maneno wasema, annasu ala dini mulukihim, watu wako katika dini za wafalme wao. Maana watu walikuwa wakisikiliza yule anayemsimamia katika maisha, lakini yamebadilika.
Annasu ala dini ilami, watu wako katika dini za mitandao yao, social media. Binti yuko chumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alhamdulillah tumewanunulia simu, alhamdulillah tumewekea wifi. Ndio ile neno nikasema juma iliyopita, binti yangu yeye hana shida, yupo ndani hatoki. Albintu fi sunduqi wa khabaruha fi suqi, umemficha kwenye sanduku, lakini watu huko nje washaona kila kitu cha mwanao. Social media wametuweza, hawajatuweza? Wametuweza. Tuame kwa watoto, muda uturuhusu. Hawa vijana marika yetu upendao mipira, upendao na mambo yote, siku hizi tumepelekwa mpaka viwanjani, tuna vibendera kule kipembeni, tumewekewa rainbow. Tukija kwa paji zetu za captain rainbow, jezi number rainbow. Tulikiona kituko cha Idrisa, mchezaji yule wa Paris Saint-Germain, alipokataa, alipofanya boycott kwamba hatoivaa nguo kama ile iliyo na nembo ya rainbow, ulimwengu mzima ulisimama kwamba huyu ni kana kwamba amekosea. Umefaulu hajafaulu? Tuchanganye sasa watoto wadogo wa marika wakubwa, tumewekewa video za pornography bure bilashi, na huko waenda sasa kuona, ulikuwa wasikia tu mwanaume mwingine mwanaume mwenzie, waona kwa macho yako. Ulikuwa wasikia mwanamke kwa mwanamke mwenzie lesbian, waona kwa macho yako. Ulikuwa wasikia bisexuality, sasa hivi waona kwa macho yako. Ulikuwa wasikia transgender, sasa hivi waona kwa macho yako. Ikhwatal iman, tuzinduke, tuzinduke. Tulipofikishwa ni pabaya, na ikiwa mimi na wewe twajihesabu kwamba tumenusurika na hilo, kuna na hawa ndio walengwa zaidi. Umetafakari baada ya miaka kadhaa utakuweje huko LGBTQ? Kiama. Inna min ashrati saa an yattafi rijalu birrijal wan nisa'u bin nisa. Ni zama hizi tufanyaje? Tushaeleza atakamulu linsani, kuumbwa kwetu kamilifu ni kuumbwa wanaume kwa wanawake, kama anavyosema Allah subhanahu, wama khalaqa dhakara wal untha wa kulla shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun wa ja'ala Allahu lakum dhakara wal untha. Bado tumeona kote, Mungu bado azungumzia watu wawili. Tukaona jitihada za hawa mabwana kutushika mitandaoni na kote, tufanyeje? Masulu Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi mashuhuri apokea Imam Bukhari katika sahihi yake, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Ambaye ataona ovu aliondoshe kwa ulimi wake, aliondoshe awalan biyadihi, kwa mkono wake. Waweza kwa mkono liondoshe, akitoweza fabilisani, kama hii ninayoifanya kwa ulimi wake, akitoweza sasa moyoni, wadhalika adhafu al-iman, na huo ndio unyonge wa imani. Kirudi kina hao ndio ni ya kwanza hiyo yaje. Kirudi wengine kunaoshia ni ismishara lilati ma qablahu, hiyo ya mwisho. Ala kulli hal, tumejaribu kuliondosha kwa mkono, tumejaribu kuliongea, tumejaribu kufanya jitihada juu ya jambo kama hili. Kullukum rai, jamani, tutaenda kuulizwa, tutaenda kuulizwa. Kwa mkono hatuwezi, tuogopa sheria, nitafungwa. Uislamu unakwambia madhara wala la dharara wala dirar. Lakini je, umetamka?
Tuwekea bayana, semaje? Wama jawaba mbele hapo utasikia akhriju qauma Lut min qaryatikum, watoeni watu wa Lut katika miji yenu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwapiga hatuwezi, kuwachukulia kadhia zingine hatuwezi, waondoke kwetu. Hii ni sumu, na watafiti wanatuonyesha kila anaojaribu kumwingilia mwanaume mwingine kinyume na maumbile, ama mwanamke kwa mwanamke mwenzie, kurudi nyuma tena akatosheka na wewe, mathalan mkeo ana jambo kama hili, ndo kila siku kwako kuona kero. Ni mwanaume akajaribu kama ile, mkeo amuoni kitu tena. Hii ni sumu. Sisi kwetu limetokea jambo kama hili wiki iliyopita, tumewatoa wote, si sheria, maana sheria walikamatwa, ile fikra ilipeana, wakapelekwa polisi, nikidhania kuna hukumu, jioni yake wametolewa kwa 10,000 10,000. Sasa sheria yetu ya mtaa, ondoka ndani ya masaa 12, na alhamdulillah waliondoka, maana wanajua mtaa umetulia, lakini kinyume chake inawezekana. Watoke. Hii ni sumu. Na tukisema ni serikali, nimeonyesha mfano wa serikali, tumepeleka jioni yake tukawaona kila mtu ametoa 10,000, bimaana si kosa hili. Lingekuwa ni kosa wangepelekwa, si kosa. Ikhwatul iman, tuko katika zama mbaya. Zamani tukisikia miji fulani, sasa hivi mpaka katika vilaji zetu, msikiti nyuma ya 40 limetokea tukio la kijana huyo. Tudapo tutafanyaje? Tunene sisi tunaweza kukaa barazani kusengenyana, yule sio kufanyaje, mambo wazima. Uko wapi sababu yetu? Waondoke. Kadri anavyokaa ndio mpata watu, kadri anavyokaa kuna mtu naye tamani awe kama yeye, kadri anavyokaa jambo kama lile linaenea. Huyo kijana amekamatwa katika mtaa wetu, amekaa miaka 3 tu, lakini kundi analolitaja ni kubwa. Na baada ya kumtishia ataji kila anaendana naye, na malasa mashahidi wamekuta mpaka watoto wa miaka 8 ambao aliwalazimisha wajiingilie. Sababu imani Allah ni shahidi, nimefikisha. Ya Rabb, anta shahid lima annani kad balaghtu ila ummatik, nimefikisha na nakuomba ndugu yangu, fikisha bila uoga, usimpige, usifanye tabia yoyote ingine, lakini atoke katika miji yetu, wakatafute miji yao. Akhriju ala lutin min qaryatikum, ndivyo anasema. Hii sumu tukiichekea, basi tujiandae kuja kumuona bintio, kuja kumuona mwanao, ule unamweleza kwamba huyu nataka aje awe fulani, ama huyu nataka aje awe fulani. Na nakuhusia, ikiwa na wewe uko hapa uliwahi kufanya mambo kama haya, na kuomba na nakunasihi, mimi kijana chako sio na ukubwa wa elimu, sina ukubwa wa fikra, sina ukubwa wa umri, sina chochote, wallahi thumma billah, wacha. Limepokewa kwamba jambo kama hili atazu arsh Allah, linatikisa arshi ya Allah subhanahu. Wacha umaskini wetu tubakie nao, ikiwa labda lengo ni hela, ikiwa labda ni kuiga, tuache. Alhamdulillah, tumepewa nafasi, wake wanne, bado nini? Ya jamani, bado nini tena? Mungu alijua tutakuwa na makusanya. Kuna wiki itatokea kila mwezi mkeo hayuko vizuri, akakupa nafasi ile wiki useme kuzua mabaya, nenda kwa yule mwingine.
Mungu alijua wake zetu wataumwa na wewe utakuwa mzima, yeye mgonjwa, lakini wewe ni mzima, kuliko kwenda kutafuta mengine, kakuwekea nafasi nyingine. Lakini twaogopa kuoa kwa kuogopa wake zetu, twaenda kuzini, twaenda kufanya mambo haya ya LGBTQ kwa kuwaridhisha wake zetu, tukamwacha Allah subhanahu. Amwambia kwa mke wangu hakutolalika, kivumbi kitatokea, lakini waenda kugharamika kwa watu wa nje na huko nje, yule atakayekupata huko nje ndio kuzalishia fikra kama hizi. Si ni kweli? Tumcheni Allah subhanahu. Inna min qiyami saa an yaktafia rijalu birrijali wa an yaktafia an-nisau bin-nisa. Ikiwa nimewakosea mnisamehe, ila nasaha kubwa, twendeni tukawafikishe bila uoga, twendeni tukawafikishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja sana. Wallahu a'lam bissawab. Wa ma alaina illa al-balagh.